Vitu ambavyo unaviota mchana na usiku viko upande wa pili wa kile ambacho haujawahi kukifanya. Sasa naomba nikuulize hili swali, nini wewe haujawahi kufanya ambacho kimebeba funguo za milango ya kile ambacho unataka kukiona kwenye maisha yako? Inawezekana ni kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la kazi, kwenye mahusiano yako, kwenye afya yako. Kile ambacho haujawahi kukiona kimefichwa kwenye kile ambacho haujawahi kufanya. Kadiri ambavyo unaendelea kuchelewa kufanya kile ambacho unajua unapaswa kukifanya, kadiri ambavyo unaendelea kusema kesho ndo nitaanza, kesho kutwa ndo nitafanya, jioni ndo nitaanza kufanya hiki kitu, ndivyo ambavyo unazidi kuisogeza mbali siku ambayo unatakiwa kuanza kuona matokeo ambayo haujawahi kuyaona. Sijui ni nini ambacho wewe hujawahi kukifanya, mtu wa Mungu. Je, ni kuomba na kumtafuta Mungu kwa kumaanisha? Sijui, mimi sijui, huenda ambaye unajua. Sijui ni nini ambacho hujawahi kufanya. Je, ni kufanya maamuzi serious ya kugeuka upande wa pili na kuanza kufanya hicho ambacho umesema utataka kukifanya kwa kuazimia kabisa ndani ya moyo wako? Sijui ni kuanza kutafuta watu wa kimkakati na kuanza kujifunza kwa uendelevu. Sijui ni kitu gani, lakini kile ambacho haujawahi kupata kimefichwa kwenye kile ambacho hujawahi kufanya. Naomba nikupe andiko nikuonyeshe kuna kitu cha kipekee kabisa kwenye ile andiko. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 18 mpaka 22. Maandiko yanasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyochimbwa siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Mstari wa 19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima kile Eseki, kwa maana waligombana naye. Naomba niishie hapa kwanza nikuonyeshe. Isaka alikuwa na uhitaji wa maji, lakini eneo ambalo alikuwa ameenda baada ya kuondoka kwa muda mrefu kuliwahi kuwa na visima ambavyo vilikuwa vimechimbwa na babaye. Lakini changamoto ya kwanza, hivi visima tayari vilikuwa vimefukiwa. Isaka asingepata maji kwa kuomba Mungu amshushie maji. Isaka aliweza kupata maji baada ya kuchimba vile visima. Sijui ni nini ambacho unategemea. Inawezekana location ya hiki kitu kinapopatikana tayari umeshajua. Mahala gani hiki kitu kimefichwa tayari umeshajua. Lakini kitu ambacho hujaanza kukifanya ni kuchukua mikono yako na kuweka bidii na kuanza kuchimba. Isaka alihusisha kuchimba ili kuanza kupata maji, lakini likatokea tatizo baada ya kupata maji. Wachungaji wa Gerari waligombana naye na wakasema hiki kisima ni cha kwetu. Akaachana na hicho kisima na kuishia hapo. Mstari wa 21 maandiko yanasema wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Shitna. Hao watu waliendelea kugombana naye. Ni mpenyo ambao ulikuwa unapatikana kwake, lakini kila anapopata matokeo mtu mwingine anakuja anainuka anasema hiki ni chetu, wanaendelea kugombana naye. Mstari wa 22 unaonyesha kitu cha kipekee ambacho natamani na wewe upate ufunuo kutokea kwenye hiki kitu. Mstari wa 22 maandiko yanasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akasema kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Sijui ni nini ambacho Isaka alikifanya kutoka mstari wa 21 kwenda mstari wa 22. Sijui ni kitu gani ambacho Isaka alikifanya kutoka baada ya kugombania kisima cha pili kabla ya kwenda kuchimba kisima cha tatu, lakini na hakika kuna kitu alikifanya katikati, akaenda kuchimba kisima kingine. Mtu wa Mungu, wakati mwingine gia pekee itakayokutoa kwenye maisha ni kukomaa. Utashindwa mara ya kwanza, utavunjika moyo mara ya kwanza, utakata tamaa, utachoka, lakini unatakiwa kurudi tena na tena mpaka umepata matokeo. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kufundisha hili somo, akasema kama umeingia kwenye maombi ya kutafuta kitu fulani, usiwahi kuondoka kwenye chumba cha maombi au usiwahi kuahirisha huo mfungo na hayo maombi mpaka umepata ulichokuwa unakitafuta. Hatuahirishi vitu kwa sababu tumechoka kufanya ambacho tunakifanya. Tunaahirisha kwa sababu tumepata tulichokuwa tunakitafuta. Kwa hiyo kile ambacho haujawahi kukiona kwenye maisha yako kimefichwa kwenye kile ambacho haujawahi kukifanya.